Wananchi oe, na najua kuna watu watakuwa wameitikia oe au wameniunga mkono bwana. Wananchi wamefanya ya kwao siku ya jana baada ya kuweza kuichapa Mwadui Football Club mabao 5-0. Tunasema kwamba Mwadui wamepigwa gwara pale siku ya jana, ama wamepigwa mkono. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, lakini kati ya hayo yote ambayo yaliweza kujitokeza tutaangazia mambo 10 tu kati ya yote. Mambo 10 kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Kama ambavyo nimemtamka, unaweza kumfuata kwenye Instagram yake pamoja kwenye Instagram yake, na hapo utaendelea kuweza kujipatia madini mbalimbali ambayo ataendelea kuweza kuyaandika. Karibu sana Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari wewe ni mwanafamilia, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu hapo mjini Twitter pamoja na Instagram peke yake. Usijisumbue kuhusiana na Facebook kwa sababu sipatikani huko. Sasa niko kwa ajili ya kukufahamisha mambo 10 ambayo iliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa Mwadui dhidi yao na Yanga. Mwadui waliwakaribisha Yanga katika uwanja wa Kambarage pale mkoani Shinyanga, na mambo yakawaendea kombo wenyeji katika mchezo huu ambao walikuwa Mwadui, na wakapokea mkono au kipigo cha mabao 5-0. Jambo la kwanza ni Hamsa, ushindi wa kwanza mkubwa tena unaopata ugenini. Bila shaka hizi ni alama tatu na zawadi ya wananchi kwa shemeji yao mpya, kwa maana kwa Haji Manara ambaye ameoa. Lakini jambo la pili ni Cedric Kaze, tangu uchaguzi wa wachezaji game plan yake imeonekana inakwenda kufungua mchezo na kuweza kuiweka kwenye wakati mgumu safu ya ulinzi ya Mwadui, kwa jinsi ambavyo Cedric Kaze alianza au kikosi ambacho alianza nacho. Lakini jambo la tatu ni kocha wa Mwadui Halid Adam alifanya kila kitu kwenye game plan yake kwa kuiheshimu Yanga, lakini ubora wa wachezaji wa Yanga uko katika daraja la juu sana kulinganisha na wachezaji wake. Hii ni kivipi? Lakini jambo la nne, mara zote Mwadui inapoanza na Halfani Mbaruk kama beki wa kati na Abasi Kapombe kucheza katika nafasi ya kiungo wa chini, approach yao huwa ni kukaba. Walikwenda hivyo pia Yanga, lakini kasi na ubora wa Yanga ndio ambao uliweza kuweza kuwahukumu, ama ndicho ambacho kime wahukumu nyota hao. Yoccuba Son mara ya tatu, na ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akizungumziwa sana. Amekuwa akizungumziwa kuhusiana na yeye kutokufunga bao 2 assist 2, what a performance. Ni kweli kulikuwa na udhaifu kwenye safu ya ulinzi ya Mwadui, lakini unahitaji striker mzuri kuweza kuihukumu ama kuweza kuhukumu makosa yao. Kasi, nguvu na akili ya Yoccuba ilikuwa sumu katika upande wa Mwadui, kwa maana ya beki usafi ya ulinzi ya Mwadui Football Club. Performance nzuri au performance kubwa sana ya Yoccuba Son katika mchezo ambao nafikiri yeye ndiye ambao ulikuwa ni mchezo wake kwa siku ya jana. Jambo la sita ni Deus Kaseke, siku nyingine nzuri kazini. Moja kati ya vitu vya msingi sana Kaseke alivyoweza kuvimaster vyema ni kucheza na movement za Michael Sarpong pamoja na Yoccuba Son kwenye eneo la mwisho. Sio viungo wote ambao wana nguvu ya kuweza kushambulia lile eneo kama Kaseke ambavyo alikuwa anafanya. Alikuwa amejipanga, lakini hata kwa jinsi ambavyo alikuwa akiunganisha kati yani au kati muunganiko uliokuwepo kati yake yeye pamoja na Michael Sarpong pamoja na Yoccuba Son ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo siku nzuri tena kwa mara nyingine tena kwa Deus Kaseke.
Eric Nkosi na Masenga katika jambo la saba walichagua kucheza na miguu ya kina Feitoto na sio mpira. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuweza kuwaangusha, lakini presha ya mechi iliweza kuwachukua, wakatoka mchezoni kwa asilimia fulani, na plani ya Mwadui ilivurugika baada ya wawili hao kuweza kutoka mchezoni, ama baada ya wawili hao kuweza kutokuwa katika hali ya mchezo, ikapelekea kwa upande mzima wa Mwadui sasa kucheza chini ya kiwango, lakini timu ikaanza kupoteana kuanzia hapo. Jambo la nane ni kwamba anachokipitia Luis Miquissone kwa mabeki ndiyo ambacho anakipitia Tuisila Kisinda, au ndicho ambacho alikipitia Tuisila Kisinda kwa mabeki wa kikosi cha Mwadui. Mabeki wengi ni wavivu, hawapendi kuweza kukimbia, lakini option rahisi kwao ni kuweza kupiga viatu. Kila Kisinda alipotangulia, iko haja marefa kuwalinda wachezaji wa aina hii wanapokuwa uwanjani au wanapokuwa wanacheza. Na hii ni wazi kabisa kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza kuweza kupata majeraha ambayo yanaweza kumweka nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini tunaona kwa mfano kwenye mataifa ya wenzetu mtu kama Lionel Messi anavyolindwa, ukimchezea foul, ukimgusa tu basi inaitwa filimbi inawekwa hapo, unaambiwa umefanya makosa, umefanya mazambi, na mpira unapigwa kuelekea upande wenu. Jambo la tisa ni yule kipa wa Mwadui Musa Mbisa anatakiwa kujifanyia tathmini kwanza, yeye mwenyewe ajitathmini binafsi juu ya kiwango chake, standard yake, kwa jinsi ambavyo siku zinakwenda au kadri siku zinavyokwenda inaporomoka sana. Lakini mbali na kuwa na makosa mengi yanayoigharimu timu, lakini kwa asilimia fulani shida ya safu ya ulinzi ya Mwadui iko kwake kwa kukosa kuweza kuipanga vyema timu yake, au anashindwa kuweza kuzungumza na wenzake pale ambao wako mbele yake, kwa maana ya mabeki ambao wana kazi ya kuweza kumlinda. Jambo la 10 ni Kibwana Shomari kwenye jambo la 10, lakini Yasini Mustafa viwango vyao vinazidi kuweza kuimarika sana kwenye ukabaji na hata pale ambapo wanashambulia. Mara nyingi sana nazungumza kuhusiana na Yasini Mustafa pamoja na Kibwana Shomari na kusema kwamba ni miongoni mwa usajili uliofanyika kwenye kikosi cha Yanga na wameperform mapema sana au wamedeliver kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Pengine watu walitarajia wangeweza kuwa chini ya kiwango, lakini imekuwa tofauti, na ndo wachezaji ambao mimi nawataja kwamba wameanza vizuri na wameelewa kile ambacho mwalimu anakitaka. Lakini kwa kuongezea ni kwamba bomu lilipigwa mochwari. Hayo ni mambo 10 ambayo nimeweza kuweza kukufahamisha kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Unaweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram, andika Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, na hapo utaendelea kuweza kujipatia madini mengine zaidi ya haya ambayo nimeweza kukufahamisha. Nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema wananchi. Oye!
Wape salamu.